Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa siku ya Jumatano kabisa tulivu kabisa, hii mubashara na mapema, tarehe 23 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2020. Basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya Tanzania. Basi kama ilivyo ada, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti letu la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba chezesha Yanga hii, Zlatko kupenya njia hii. Okay, habari picha hii hapo. Mtibwa Yanga Sports Club, Mtibwa vs Yanga Sports Club siku ya Jumapili katika hii ligi kuu, mechi itapigwa saa 10 jioni, yani Mtibwa Sugar vs Yanga Sports Club. Okay, inasema chezesha Yanga hii, Zlatko kupenya njia hii. Okay, naam, hapa inasema kwamba Kalabao leo Jumatano ni Leicester City vs Arsenal, ambayo game itapigwa saa 4:45 usiku katika uwanja wa King Power. Surprise ya Simba ya chota mbinu mpya za kivita kuimaliza Yanga. Okay, naam. Mambo ya michezo na burudani hayo. Okay, tukigeuza nyuma gazeti la Mwana Sport upande wa michezo na burudani kinatujuza kwamba Vidal atua Inter kwa paundi milioni 9 tu. Okay, huyo ni Vidal. Hapa anasema kwamba mtateseka sana, hii ni kama Klopp atamnasa Mbappe mwakani. Mtateseka sana, hii ni kama Klopp atamnasa Mbappe mwakani. Habari picha hii hapo. Naam, hiyo ni gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Basi tuachane hilo gazeti, tuanze kuangalia gazeti la The Hard News, yani habari ngumu ngumu, tukianza na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumatano kabisa leo, katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba vipigo utekaji vya mshtua RC Mgwila. Okay, vipigo na utekaji vya mshtua RC Mgwihila. Okay, taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema kwamba Magufuli aponda sera ya madini Chadema. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 4. Askofu Bagonza apanda jukwaa la Lissu na kutoa ujumbe. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 4 kuhusu Askofu Bagonza. Ugonjwa wa saratani waongezeka kwa kasi. Naam, tukigeuza nyuma gazeti la Tanzania Fikra Kinifu upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba safari ya Gwalu kuonyeshwa Korea Kusini. Hapa nasema kwamba Simba yaitumia ujumbe muhimu Gwambina FC. Hiyo ni Simba Sports Club yaitumia ujumbe muhimu Gwambina Football Club. Okay, tuachane hilo gazeti, tuone gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba ugombea urais wa Membe njia panda ni kutokana na sitofahamu ya kuendelea na mikutano ya kampeni. Mwenyekiti wa chama chake ampigia chapu Tundu Lissu. Okay, inapendeza. CCM Chadema wanyukana hoja za majimbo vitambulisho. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili. Okay. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba ubora RBA unaanza upya, vigogo vitani kusaka ubingwa. Timu 4 zilizoanza kinyonge. Timu zipi? Ukizama ndani unapata taarifa zaidi. Gazeti la Nipashe hili, tukiliangalia gazeti la Nipashe kurasa zake kabisa hizi za mbele hapa, gazeti la Nipashe ili kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Magufuli Lissu wazidi kuchuana, madini biashara kushawishi kula, uamuzi mgumu, hatima ya Chadema ACT Wazalendo kuungana mkono na mkono, urais kujulikana siku chache zijazo, vigogo wajifungia kutoa misimamo. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 3. Sugu Dr. Tulia jino kwa jino, bunge Mbeya mjini. Okay, Sugu Dr. Tulia jino kwa jino, ubunge Mbeya mjini. Naam. Mwinyi atangazia neema wajane. Dr. Mwinyi atangazia neema wajane. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 17 kuweza kujua ni nini na neema gani alizoziahidi.
Tugeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani, hapa linatujuza kwamba Liverpool yaongoza mbio kumwania Mbappe. Liverpool yaongoza mbio kumwania huyo striker Mbappe. Okay, hapa sema kwamba Yanga yageukia pointi za Mtibwa. Okay, hapa sema Simba yaileta Al Ahly kukipiga kwa Mkapa. Balba awavuta kuja kuwajengea kituo cha kuuza vipaji nchini, waichapa Lion 2-0. Na mambo ya michezo na burudani. Tukiachana hilo gazeti, tuna gazeti la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba viongozi CCM wavamiwa msikitini. Magufuli asema tusirudi kwenye utumwa. Taarifa yote yapata katika ukurasa wa pili. Pia taarifa ya viongozi CCM kuvamiwa msikitini, na hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa tatu. Okay, ACT wavuruga Membe atemwa uraisi, Chadema kujieleza kwa msajili. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Zuchu, nitatumia muziki kutangaza nchi. Okay, inapendeza. Simba yaichapa Lion. Okay, Azam KMC moto. Azam na KMC nazo zaja moto. Zlatko asaka dawa ya mabao Yanga. Okay, huyo ni Zlatko asaka dawa ya mabao huko Dar es Salaam Young African. Tena gazeti tuangazie la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba polisi yashikilia watano tuhuma za uvunjifu amani. Chadema yaahidi neema kwa wakulima wa kahawa Karagwe. Serikali yawataka wachimbaji madini kujiunga kuchangia NSSF. Hiyo taarifa utaipata ukurasa wa pili. Okay, Magufuli yashtukia sera za wapinzani ni kuhusu madini, atahadharisha zinaweza kurejesha nchini kwenye utumwa, ataka wananchi kusimamia imara kwani Tanzania ni taifa huru. Okay, Kafu kuwekeza kwenye huduma za jamii miundombinu. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa tatu katika gazeti lako hili la Majira. Gazeti lako la Majira, tukigeuza nyuma upande wa michezo wa burudani hapa linatujuza kwamba Simba yajayo yanafurahisha, waichapa Africa Lion 2-0 kuingia kambini leo. Okay. Fairuna Gea kuwakilisha Tanzania World Half Marathon. Naam. Achana gazeti, tuangazie la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa, ile ukweli daima, ile Uhuru kurasa zake za mbele natujuza kwamba Maalim Seif aachana rasmi na Membe katika urais. Mwenyekiti CCM Wete, wanachama wawili wajeruhiwa kwa mapanga wakiwa msikitini. Naam, taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili. Au wanachama waliojeruhiwa kwa mapanga wakiwa msikitini, au mwenyekiti CCM Wete wanasema wanachama wawili wajeruhiwa kwa mapanga wakiwa msikitini. Taarifa kidogo inasikitisha. Naam, bado tupo katika gazeti la Uhuru kwa zake za mbele, naendelea kutujuza kwamba Magufuli awataka wananchi kuwaepuka wanaoeneza uongo. Okay, naam. Samia naye aiteka Mbeya, awasambaratisha wapinzani. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa tatu. Tugeuza nyuma gazeti la Uhuru upande wa michezo na burudani, hapa natujuza kwamba Simba yamtia pini Chama. Hiyo ni Simba Sports Club ya mtia pini huyo Francis Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Okay, mabao aliyofunga Chama msimu huu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Okay, hapa kwamba Yanga mdogo mdogo hadi Mtibwa Sugar. Okay, kofia ya Magufuli yampagawisha Snura. Okay, naam, napendeza. Jamvi la habari la hapa. Jamvi la habari kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuze kwamba Magufuli funga kazi, kila anapotia mapokezi yake yanaandika rekodi mpya. Wananchi wazidi kumkubali na kukoshwa na utendaji wake. Dr. Mwigulu aeleza namna JPM alivyotafuta fedha kijasiri kuing'arisha Tanzania. Okay, Kafulila hawacharukia wanaopotosha mkataba wa serikali na Patrick. Huyo ni Kafulila huyo, taarifa utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, inapendeza. Jamvi la habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba kukipiga na Al Ahly, hiyo ni Simba Sports Club kukipiga na timu ya Al Ahly. Okay, Lamine Mtibwa lazima afe. Okay. Huku Shiza naye asema Namungo itafanya vizuri tu. Hiyo ni Shiza asema Namungo nayo itafanya vizuri tu, inapendeza. Okay, tuende gazeti, tuende gazeti la Rajiji. Rajiji kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Samia awasha moto Mbeya, waitaka CCM. Samia awasha moto Mbeya, waitaka CCM. Muungano hautovunjika kwa porojo za Lissu. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili. Maalim Seif hana sifa ya urais Zanzibar. Shein, hiyo ni Shein asema hivyo. Taarifa utaipata ukurasa wa 4. Ilani ya CCM inawatesa wapinzani. Magufuli asema ina deni kubwa itawalipa kwa vitendo, asisitiza sera za upinzani ni mufilisi, wasipewe kula, wasiwape kula. Okay, naam, hiyo ni Oktoba 28 2020, siku ya mzaha Majaliwa. Naam, gazeti ya Rajiji ili tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Tyson atawachapa Joshua na Fury. Okay, mambo matumbwi hayo. Hapa nasema Simba Ali Ali sahani moja. Naam, okay, nayo inapendeza pia. Tucheni gazeti, tuende gazeti la The Echo. The Echo kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba Tower okays Tanzania to buy bush meats. Okay, inapendeza. JPM, we will never put natural resource under guarantee. Okay, that news you can get on the page 2. Now, BOT observes laws in money business. That page you can get it on page. That news you can get it on page 4. Okay, when we turn it back, the Angel True Voice in sports side inatujuza kwamba KMC shine VPL third round. Okay, BVB director lose out Jadon Sancho exits. Okay, BVB direct lose out Jadon Sancho exits. That is Jadon Sancho. Okay, I like that player. Simba Sports Club inter partnership with the Egyptian Giants Al Ahly. Okay, Simba Sports Club inter partnership with Egyptian Giant Al Ahly. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, siku ya Jumatano kabisa tulivu, tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka ni 2020. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ndugu mpenzi mtazamaji, basi unaweza kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa na za magazeti ya asubuhi na mapema kabisa mubashara, ukifuatiwa na vipindi vyetu kama DW, VOA na taarifa za habari. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni kile kilichotokea nje na ndani mwa Tanzania. Na watakieni Jumatano njema na iliyotulia kabisa, na bila kusahau leo katika michezo na burudani Carabao. Leo Jumatano ni Leicester City vs Arsenal ambayo mechi itapigwa saa 4:45 usiku katika uwanja wa King Power. Okay, hakuna utajua surprise ya Simba nao mambo yao okay, naam, nawatakieni asubuhi njema na iliyopendeza. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.